Niache niongee, ni wengi walisema hautoweza, hautoweza kufika mbali.
Usijidharau, usijidharau, wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Usijidharau, wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu. Haijalishi ni nani na nani wamesema ya kwamba wewe si wa vile, waambie mimi si wa vile tu, ni wa vile. Maana niko zaidi ya ufahamu wako. Waambie niko zaidi ya ufahamu wenu, nafikiri zaidi ya ufahamu wenu. Kwa habari ya maisha yangu, mwenye kufikiri maisha yangu wa kwanza ni mimi. Naweza kufikiri vyema au vibaya, lakini sasa nafikiri vyema. Mimi sitaishia hapa, ninakwenda level nyingine. Mimi sitaishia hapa. Waambie naenda level nyingine. Level gani? Waambie kufumba na kufumbua, mtaiona level ninayoiendea. Level gani? Waambie level mtaiona muda si mrefu. Kufumba na kufumbua, mtaiona level yao. Wakisema umechanganyikiwa, sema asante. Kwa kuwa mna neno nimechanganyikiwa nyie, lakini Bwana neno niko sahihi. Kwa ajili yenu wacha nichanganyikiwe. Amen. Kwa ajili ya Bwana niko sahihi. Kutabiri mambo mema kwa ajili yangu, kutabiri mambo mema kwa ajili ya uzao wangu, kutabiri mambo mema kwa ajili ya kizazi changu. Tabiri bila kuchoka. Nako unakusogeza. Tabiri, sogea, tabiri, sogea. Unamwambia imeandikwa, imeandikwa kwamba utabariki kazi ya mikono yangu. Baba, nimesogea, nipo kwenye kazi hii, nataka unibariki, nataka uniinue. Baba, umesema nitakubariki mjini. Mjini kuna biashara, nimeanzisha biashara hii, bariki biashara hii ili wauone ukuu wako. Bariki biashara hii. Mungu kufumba na kufumbua, atainua biashara yako. Haijalishi mtaji ilikuwa ni 50, haijalishi ilikuwa ni 40,000, haijalishi ilikuwa ni 100,000, ataanza kuifanya biashara iwe kubwa. Sio ujinga. Wokovu ni kupata uelevu. Mtu aliyeokolewa anapata uelevu maradufu, anapata hekima maradufu. Mtumishi wa Mungu huyu Yusufu akapata hekima, Mungu akampa nini? Tena Biblia inasema Mungu akampa fadhili. Yaani Mungu akaingia kuwa yeye ndo mfadhili wa kumpa kibali machoni pa wakuu. Akampa kibali machoni pa wakuu. Aliwakuta watu wana vyeo pale, lakini ajabu yake hawakupewa cheo special kama alichopewa yeye. Yeye alipewa cheo special sana. Hivi sasa ili ujue, waziri mkuu wa Tanzania wala si waziri mkuu wa nyumba ya Mama Samia. Kwa nyumba ya Mama Samia kuna waziri mkuu, yeye mwenyewe ni waziri mkuu, katibu pana mume wake pale na nini, lakini nataka kueleza kabisa, kipindi hicho Yusufu alipewa waziri mkuu wa kuongoza taifa la wana wa Misri. Haleluya. Haikuishia hapo, akamtunuku tena kupita cheo cha waziri hicho hicho awe mkuu wa nyumbani mwa nani? Mwa Farao. Haleluya. Mwa Farao, maana yake mpaka nyumbani anaendelea kubageni mambo, kuweka mambo sawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni upendeleo. Ukipata kibali kwa mkuu yoyote, anaweza kaisha kwenye kazi, lakini mwingine ukipata kibali kwake zaidi, basi utashangaa na kutuma mpaka malangoni kwake, maanake umekubalika isivyo kawaida. Chake kilikuwa ni zaidi ya waziri mkuu, maana aliweza kupenya mpaka kwenye familia ya nani? Ya Farao. Haleluya. Nimekwambia unaweza ukawa mbunge, lakini ajabu yake haujawajua wananchi wako wote. Lakini huyu unaweza ukawa waziri mkuu wa nchi fulani, lakini usipewe idhini ya kufuatilia mpaka mambo ya nyumbani kwa rais. Lakini huyu Yusufu alipewa kibali cha moja kwa moja, utafanya ya serikali mpaka ya nyumbani kwa Farao. So, kinajitengeneza mipaka yake. Haleluya. Kibali ukipewa na Mungu chenyewe automatic kinajitengenezea mipaka yake. Kibali cha Mungu, akikupa Mungu kibali, basi hakuna atakayekuwekea limit kwamba utaishia hapa. Kimkataba itaonekana pia uishi hapa, lakini ajabu yake watakuacha upenye mpaka mbali, na usipopenya watakutaka upenye. Kwa nini? Kibali cha Mungu hakizuiliwi, hakizuiliwi, hakizuiliwi.
Mission ya wanao, lakini kuna mission special Mungu ambayo aliiandaa uje uitende, na Mungu aliandaa hiyo mission ili uje ukutane na Angaza kuongoze kuifikia mission yako kamili, kuitimiza mission yako kamili. Hivyo nasema hapatakuwepo na masikini hapa, wala ombaomba hapa, kila mmoja atainuliwa kwa jina la Bwana. Hapatakuwepo na mwenye kudharauliwa hapa, wala mwenye kupuuzwa hapa, kila mmoja atainuliwa na Bwana. Mtaji wako wa kuinuliwa na Bwana, mtaji wako, msikilize Mungu na kumtii, msikilize Mungu na kumtii, utafanikiwa katika mambo yote. Watakuja wachawi, watakula mapigo. Watakuja ndugu wa kuroga, watakula mapigo. Wataalikwa watu mbalimbali kuja kukuroga, vitakuwa virogeki mwanangu. Wanarusha mishale, haikufikii, inaanguka. Inapokukaribia inadondoka, inakosa nguvu mishale yao, kwa sababu wewe unalindwa na Mungu. Kabla mishale haijakupiga wewe, Mungu anaipangua. Kabla mishale haijakuchoma ubavuni, Mungu anaipangua. Unashangaa mishale ile inadondoka, unabaki kusema Hosana, Hosana, uko pamoja nami. Hosana, we Mungu we, uko pamoja nami. Ni kweli yu pamoja nawe sahi, ni kuendelea mbele na safari, endelea mbele na safari. Wivu. Yesu ninayemhubiri, walimuonea wivu, mipango yao wakataka kumuua. Wengine akawashtukia akawaambia, mnataka kuniua, na mnataka kuniua kwa sababu nimebeba kweli, ninayowaambia ni ya kweli. Amini msiamini, mkiyashika maneno yangu. Yesu anawaambia mkiyashika maneno yangu mtakuwa mmeijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli, tena mtakuwa huru kweli kweli. Sema mkishika maneno yangu mtakuwa mmeijua kweli. Kumbe ndani ya maneno ya Yesu kulikuwa kuna kweli ya Mungu. Na hiyo kweli ukimsikiza Yesu vizuri kwa maneno yake, ukayaamini yale maneno, yanakufanya uijue kweli. Ukishaijua kweli, unajikuta haubaki na kifungo cha aina yoyote, unakuwa huru kweli kweli. Hata kama ulikuwa unaishi katika dhambi ambayo ni giza totoro, nakwambia dhambi itakuwa inayeyuka, maana unaijua kweli. Neno la Yesu umelipokea, liko ndani yako. Kuna time hakuna haja ya kusema sana mtu kumwambia acha dhambi, acha dhambi. Mtu anatakiwa ajijue kwamba kweli nikishaijua ikaumbika ndani yangu, basi hakuna uovu utakaosalia kwangu. Ninachokushauri mimi na kushauri, shika sana neno la Yesu, shika sana injili hii, itakufanya uwe mtakatifu, itakufanya uwe mtu mwaminifu, itakufanya uwe mwadilifu. Pia hiyo injili itakufanya uwe mtu wa thamani. Uovu kwako ukija utakuwa unaukataa, hautachukua hata sekunde umeukataa. Kwa nini? Kwa sababu unayo kweli ndani yako, unayo kweli, itakutenga mbali na uovu. Lazima ukutane na vizuizi, ukutane na vikwazo, ukutane na majaribu ya aina mbalimbali. Lakini kwa kuwa utakuwa unaijua kweli, hautaogopa vitisho, hautaogopa majaribu, hautaogopa vikwazo. Haleluya! Utashinda vikwazo kwa sababu una kweli ndani. Kweli itakupa kushinda, kweli itakupa kushinda. Kanuni ya Mungu hainui aliye juu. Mungu ana haja kumwinua aliye chini, ambaye anatafuta namna ya kunyenyuka. Anauliza Mungu, anatafuta Mungu, Mungu niokoe, Mungu niinue, Mungu nisaidie, nimechoka na mateso haya, nimechoka na kudhalilishwa, nimechoka na aibu hii, nimechoka na Uanze kuwa na hatua ya kati, uje ya kati, uje ya juu, utakuwa huja ya juu zaidi. Lakini lazima tupite katika dhiki. Kabla ya waziri mkuu Yusufu alipita katika dhiki, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Na Mungu akamtoa kwenye dhiki. Biblia inasema akamtoa kwenye dhiki. Kwa sio kwamba dhiki ilipita mbali, iliingia kabisa kwa Yusufu. Akiwa amenunuliwa ni mtumwa, alipita dhiki ya utumwa. Kula vyakula vya utumwa vya kupangiwa. Muda mwingine mnaweza mkanyimwa vyakula. Muda mwingine wanasema vyakula vimeharibika kwa hamuli. Amen. Kapita kwenye utumwa. Dhiki ya kwenye utumwa amepitia Yusufu. Lakini Bwana bado alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu pia bado alikuwa pamoja na imani ya kumwamini Bwana. Kwa hiyo usikate tamaa. Haupo duniani kwa bahati mbaya. Jumbe wangu wa pili, haupo duniani kwa bahati mbaya. Narudia tena, haupo duniani kwa bahati mbaya. Upo kwa kusudi la Mungu. Upo kwa neema ya Mungu. Na wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi mapito unayokutana nayo, haijalishi wanadamu wamekuzonga na kusema vibaya na kusogodoa kwa maneno machafu, wewe ni wa thamani mbele za Mungu, sio mbele machoni pao. Na kwa hakika usikubali kufia kwenye aibu waliokutengenezea. Usikubali kufia kwenye aibu walioitengeneza. Aibu zao za michongo yao wakabaki nazo wao. Wewe tarajia kupata heshima. Tarajia kupata heshima. Naongea na mtu, tarajia kupata heshima. Naongea na mtu hapa, tarajia kupata heshima. Haijalishi vikwazo watakavyokuandalia, tarajia kupokea heshima. Tarajia kupokea kumiliki. Pokea kumiliki kwa jina la Yesu. Jambo la msingi, kubali neno la Mungu lifanyike kuwa ramani ya maisha yako.
Amina.
Likubali neno la Mungu lifanyike kuwa ramani ya maisha yako.
Amina.
Chochote ukikatia tamaa hakiwezi kuwa. Na hata kikiwa ni Mungu ameamua ajionyeshe kwako kwamba umejikatia tamaa wewe, ila mimi naweza. Amen. Kwa kuna watu Mungu anaamua kuwatendea kwa sababu ameona wazembe. Anaamua kujidhihirisha kwamba mimi si Mungu nisiyejibu, ni Mungu anayejibu. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Usitake mpaka Mungu ajifunue ndio useme ah, unatakiwa uishi maisha ambayo yatamfunua Mungu. Haleluya. Ishi maisha ambayo yatamfunua Kristo. Watu waseme kwa imani kama hii tutamfuata Kristo. Huyu mtu hajawahi kusema nimeshindwa. Huyu mtu hajawahi kusema nimefeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja Mungu alinipa somo kwa mwanangu tu mdogo huyo Raymond.